Kwa zawadi. Mungu awabariki, awazidishie mlichotoa. Amina.
Nani ambaye hataki kuzidishiwa? Kuna hataki kuzidishiwa?
Au hapana, hapana.
Ah, na Steve unabariki kabisa hilo. Eh?
Hataki kuzidishiwa atapasuka.
Ah. Kwa hiyo ndo hataki kuzidishiwa?
Kacheka, unacheka nini jamani? Naitwa Elisha Kawia, Elisha Michael Kawia, ila wengi wanapenda kuniita Masantula Magoma Mpwita aka Chikanda, mfipa halisi kutoka Sumbawanga, mweusi pyu, ila ni ule wenye kidogo wenye mvuto, ni una mvuto kidogo. Labda niseme tu kwamba wanasema siku zote binadamu yote ambaye hana shukrani huyo hajakamilika. Binadamu yote lazima awe na shukrani. Ndio maana leo tukaungana na ndugu yetu Chris Bando, akasema bwana tunafanyaje? Akasema hakuna binadamu ambaye hana shukrani. Tunafanyaje shukrani sasa? Shukrani haimfikii kila mtu na sio kila unachofikiria kukipata utakipata. Tukasema tuje kwenye watu ambao wanahitaji vitu fulani ambavyo sisi tunaviweza. Ndio maana tukaja na mchele, tukaja na mafuta, tukaja na mkaa na sabuni. Ni sio vikubwa sana, lakini kwa angalau vinasaidia kwa namna moja au nyingine. Tuje tutoe shukrani. Tukaungana na ndugu zangu ambao kama mnavyoona nishatambulisha hapa, Bwana Nagwa, Ngoma Ngumu, Msalaba Mwekundu. Akasema bwana tufike tutoe shukrani zetu ambazo tumekuja nazo. Sio kila siku.
Maana tumezaminiwa, si ndio? Tumerudishwa kwa jamii. Nimefurahi kuwaona vitu vile pale. Vijana mtavimulika na kamera sasa, wasio akasema viko wapi hivyo vitu vyenyewe. Sawa? Nimefurahi kuwaona jamani. Na nyinyi mmefurahi kuniona? Kama mlivyowasikia. Tunamaliza hapa. Tunashukuru Chris Bando katuagiza kafanyeni hivi na sisi tumependa kwa moyo mmoja. Wengine tulikuwa tumelala, lakini sasa tulivyoona kwamba kuna watoto yatima mnaenda kuwaona, inabidi iwe 1 2 3, nikafunua shuka tukaje.
Hivyo kweli ulala. Umetokea wapi?
Ngoja niongee kwanza.
Haya.
Nashukuru Mungu tumefika salama. Ndo kama hivyo tunarudisha kwa jamii kwa sababu na sisi tunaungishwa na jamii, si ndio?
Na jamii pia. Ya.
Ya jamii tunawapenda, ni kama hivi hatujakataa, tumefika. Kwa hivyo labda sijui nimuite nani mwingine amalizia.
Wewe nenda.
Kago. Kago nikuite?
Kutesa kwa zamu.
Anakuja Kago.
Ya.
Okay. Habari za saizi, kwa majina naitwa Kago 360, mchekeshaji. Sie kwa mimi binafsi na wenzangu tunafurahi, tumekuja kwa kuona ndugu zetu, tumekuja kuwapa furaha kwa sababu nyinyi mnatusapoti sisi. Yaani nyinyi bila sisi, sisi sio kitu. Pia kidogo tulichokuwa nacho tumekuja kugawana na ndugu zetu. Pia Mungu atufundisha upendo.
Asante. Lengo la kuja hapa kwenye hichi kituo chetu cha Kuama ni kwa ajili ya kugawana kile kidogo ambacho amekipata Chris. Nijitoe. Sije nikasema ni mimi. Kile kidogo alichokipata Chris akaamua kuja kugawana na watu wengine. Hivyo tukaona ni vyema pia tukiongozana katika, sisi ni wazee wa kutembelea baraka za watu. Kwenye baraka za Chris tukasema sisi tunajichomeka pale pale. Kwa hiyo tukaona tuje na sisi tuungane naye hapa, ambapo siku ya leo ameamua kutoa baadhi ya mahitaji.
Siku ya leo hii, lakini hawakuiona, na pengine sasa hivi tunazungumza walitamani kuiona lakini hawakuiona, lakini sisi tumeiona. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sina mengi kwa sababu wenzangu wameshazungumza mambo mengi hapa, lakini kikubwa tumekuja kuwatembelea wadogo zetu kwa sababu pia sisi ni wazazi pia, lakini kuna leo kuna kesho pia. Hata sisi tunaweza tukatoweka na watoto wetu wakawa kama hivi pia. Kwa hiyo tumekuja kutoa chochote kitu kwa udhamini wa Chris Bando kama mnavyoona hapa bango nyuma yetu. Kwa hiyo sisi tunawapenda sana, lakini pia tumekuja mtuone, Wasanii ambao mnatupenda, nadhani mmeona hapa kila mmoja anakuwa ana msanii wake anampenda, si ndio eh? Na sisi tunawapenda, tupo pamoja sana sana sana, msijisikie wanyonge. Tupo pamoja. Sawa jamani eh?
Sawa.
Na mimi sitochoka na waahidi nitakuja na mimi hapa. Sawa eh? Ah.
Lakini pia bwana huyu anataka kufungua kanisa.
Nitapigwa mimi. Ah, asanteni.
Tumekuja hapa kama wachekeshaji, ila mimi si mchekeshaji, mimi niko serious. Ya, niko serious na nimepata mwaliko kwa Chris Bando ambaye amesababisha tumefika hapa. Nipiga simu moja, inatakiwa tutembelee kitoto cha watoto yatima cha Kuama, kituo chenye watoto yatima. Nimejumuisha. Kwa hiyo sikukataa wito, tumejumuika. Sifa ziende kwa Mungu wetu aliyetuumba, lakini pia Chris Bando ameona kwamba kuna watoto wahitaji na hakuhitaji aje peke yake, akawa ametujumuisha sisi. Tumekuja pamoja kama mnavyoona tulivyokuja navyo ndo hivyo. Tutaomba mvipokee kwa moyo mkunjufu.